Baba Mtakatifu, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, tunasema asante kwa neema nyingine umetupatia siku ya leo Bwana, kuweza kumega mkate chini ya miguu yako Jehova, katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa neno litakalo kwenda kutoka siku ya leo. Baba, tunafunika fahamu zetu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakukabidhi akili zetu, roho zetu, miili yetu, mazingira tuliyo nayo, simu tunazotumia, vifaa tunavyotumia Bwana, kwa ajili ya huduma hii. Tunavikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Bwana. Vikatii muda huu, vikatii mamlaka yako, vikatii muda huu tumekutengea Mungu katika jina la Yesu Baba. Neno linalokwenda kufundishwa Bwana, tunalolitoa sisi na wale wanaopokea Bwana na wanaokwenda kusikiliza, Mungu likakae ndani yao, likazae matunda, ukaweze kuwatumia sawasawa na mapenzi yako. Tunasema asante, mfunike mtumishi wa Mungu anapokwenda kutoa neno hili Bwana, akalinene kama ambavyo wewe unataka litoke. Tunasema asante Baba, tunakushukuru Mungu kwa nafasi hii, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tukiomba na kushukuru, amina.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Our lesson today
Somo letu, Bwana Yesu asifiwe.
will be coming from,
Somo letu la leo linatoka kitabu cha
1 John, the 4th chapter.
waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4.
And our topic is about love.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Na somo letu lililopita lilikuwa kuhusu upendo.
It's about love.
Kuhusu upendo.
Last time we had came from 1 Corinthians, excuse me, 1 Corinthians, the 13th chapter, and we talked about love and out of faith and hope and charity, the greatest of all
Ilikuwa Wakorintho wa kwanza sura ya 13 kuhusu upendo. Tukaambiwa makuu kuliko yote ni upendo.
is charity. And this lesson here that we're about to do, and that we're about to go to,
Somo ambalo tunakwenda kuingia siku ya leo
we're about to read into.
ndio
Our lesson from 1 John 4:7 through 21, and it's about Christian principles.
ni kuhusu kanuni za Kikristo, yani kanuni za Kikristo, na bado tunaambiwa karama, ukarimu au upendo ni kuu kuliko yote,
Charity. Charity, the greatest of all.
kwamba upendo ni mkuu kuliko yote, karama zote.
Charity, the greatest of all.
Upendo mkuu kuliko yote.
Love is the greatest of all. Giving is the greatest of all.
Upendo na kutoa ni kuu kuliko yote, ukarimu, karama, ukarimu.
For the Lord sacrificed his life
Kwa maana Bwana alitoa maisha yake kwa ajili ya uhuru wetu.
for our liberty. And I want someone to read
Anaomba mtu asome
verse 7, and we're going to take it one at a time.
mstari wa 7.
We're going to go from verse 7 to 21.
Tutaenda mstari kwa mstari, wasome only 7.
Yes.
Asome mstari wa 7 peke yake. Karibu mwenye kusoma neno.
Na nasoma mstari wa 7 anasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu.
Amina. Amina. Amina.
Okay.
Amina.
Let us love one another.
Anasema tupendane sisi kwa sisi,
For everyone that loveth is born of God
maana kila mwenye upendo amezaliwa na Mungu na anamjua Mungu.
and know of God. You're born of God and you know of God because you love God.
Tunazaliwa na Mungu, tunamjua Mungu kwa sababu tumempenda, tulichagua kumpenda Mungu.
Amen.
Amina.
The Word of God said that you may know him,
Neno la Mungu linasema ili tukamjue
and Paul said, in the power of his resurrection.
katika nguvu ya ufufuo wake.
It's important that we know God,
Ni muhimu sana tukamjue Mungu,
that we do what God do and do what God say to do.
tukitenda yale Mungu ambayo anapenda tutende, ambayo aliyatenda, na tuseme yale ambayo yeye alikuwa akiyasema.
Now, I want someone to read from 9 to 8 to 12.
Skipping eight. Aha. Anaomba mwingine asome kuanzia 8 mpaka 12. 8 mpaka 12. Karibu.
Mimi hapa.
Amina.
Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lililo Uonekane kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtoa mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu.
Amina. Mungu akubariki kwa kusoma.
Amen. Number 8, it said that he that loveth not knoweth not God, for God is love. You don't know God
Yani hauwezi kumjua Mungu kama yani mtu utamjua mtu asiyemjua Mungu, unaona hana upendo, kwa maana Mungu ni upendo.
if you don't love, because God is love. Number 9, that in this God made manifest before everybody, shown before everybody.
Namba 9. Yani Mungu alijidhihirisha kwetu,
What's manifest is the love of God
yani alijidhihirisha upendo wake kwetu sisi.
towards us, because God gave his son into the world to sacrifice his life for our sin,
Kwa maana Mungu alitoa mwanae kudhihirisha upendo wake kwetu, atupe njia ya kuokolewa
that we may have life through him.
ili tuwe na uzima wa milele kupitia yeye.
Verse 10, herein is love.
Namba 10.
This is love.
Yaani huu ndio upendo.
Not that we love God,
Si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali yeye alitupenda sisi.
but that he loved us. And God sent his son for the sins to save us from our sin.
Akamtuma mwanae atuokoe kutokana na dhambi zetu.
It says, number 11,
Namba 11.
beloved,
Wapenzi,
if God so loved us,
ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi,
we ought to also love one another.
imetupasa na sisi kupendana.
Amen.
Amina.
You can't say that you have the Spirit of God
Huwezi kusema una roho wa Mungu ndani yako na huna upendo.
and have no love. There are many Christians that say
Kuna Wakristo wengi wanasema
that they are children of God.
wao ni watoto wa Mungu, wanampenda Mungu, lakini wanachukia jirani zao, ndugu zao.
They love God, but they hate their brother. They display hatred,
Yaani wanaonesha chuki.
malice,
Yani hayana, Mungu anisamee hapo nimekosea kutafsiri.
envy, envy, envy,
Husuda,
jealousy.
wivu.
Oh, I mean, these things are not of God.
Mambo haya sio ya Mungu.
And some will even get violent
Wengine hata unakuta wakatili, wanapiga wengine.
to where they want to put their hands on you.
Wanataka wanaweka mikono yao kwa watu. Yaani anapiga watu, anaona ni haki ya kupiga watu.
Where God say violence do not represent the righteousness of God.
The righteousness of God. Wakati Mungu alisema ukatili, yani kupiga kwa mikono, visasi vya kibinadamu havitengenezi haki ya Mungu.
Number 12, no man have seen God at any time.
Namba 12. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wote.
But if we love one another, God dwells in us.
Lakini tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu
He's in us. And his love is perfected in us.
na upendo wake hukamilika ndani yetu.
Love will cast out all fear.
Upendo huondoa hofu yote. Let me add a little short testimony of what we saw last night.
Yeah.
Mzee alinionyesha video jana usiku kwamba huyo mama bahati mbaya alikutwa kwenye hali isiyo nzuri na mume wa mtu. Mke wa yule mume alikuwa amekuja na rafiki zake, majirani ni wanani wake, wamemkuta huyo mama. Yule mzee alikimbia. Sasa huyu mama akaanza kuchapa huyu mama aliyekutwa na mume wa mtu. Huyo mama tunaonesha hiyo video, jicho limevimba, anamtishia atampiga na chupa, anamuuliza maswali mengi ya kuhakikisha ushahidi kwamba amemkuta vibaya. Sawa. Kitu kilichonisikitisha, yule mama aliyekuwa anapiga huyu mama alikuwa anasema yeye ni mtu wa Mungu. Anaongea yeye ni mtu ameokoka. Anashukuru kwamba ameonyeshwa hicho kitu, lakini anapiga huyu mama kiasi kwamba huyu mama anaomba msamaha, anasema unisamee, huyu mzee aliniambia hana mke, sikujua. Ikafika anamuomba msamaha, yule anayepiga akamwambia piga magoti. Ujue hawa mama wengine wakaanza kumzuia huyu anayepiga. Huyu wakampa hekima, wakamwambia mshike miguu.
Hebu tizama, huyu mama ameokoka. Uone sasa alichokuwa anazungumza baba hapa. Ndio amemkuta yule ana makosa, lakini alikuwa haoneshi haki ya Mungu. Tuendelee. Continue.
Someone read 13.
Mtu asome 13.
Verse 13.
Nitasoma.
He will read and shall read. Karibu.
Naye anasema katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
Amina.
Hereby know we that we dwell in him and he in us, because he has given us of his Spirit. We dwell in the Lord, and the Lord dwells in us because he's given us of his Holy Spirit.
Tunakaa ndani ya Bwana na Bwana anakaa ndani yetu kwa maana ametupa Roho wake Mtakatifu.
And in having the Spirit of God,
Na katika kuwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu,
we know that God is love.
tunajua kama Mungu ni upendo.
He gives to us love.
Ametupa upendo.
And it's something that we must express. We must give back.
Na ni kitu ambacho nabii na sisi tukioneshe, tukidhihirishe kwa wengine.
You say, well, what do I have?
Unajiweza ukajiuliza, mimi nina nini chochote?
I don't have no money.
Sina pesa nyingi.
I don't have no authority.
Sina mamlaka.
I don't have a business that I could give a job to.
Sina biashara, labda naweza nikaajiri watu wengine.
You have gifts of God.
Unazo karama za Mungu.
Having the Holy Ghost.
Unaye Roho Mtakatifu wa Mungu.
God gives gifts.
Mungu anatoa karama.
And from the fruit of your lips,
Kutokana na matunda ya kinywa chako,
you can speak life unto someone's heart.
unaweza ukaongea uhai katika maisha ya mtu.
You can persuade someone to come to Christ to live.
Unaweza ukashawishi mtu akaja kwa Yesu akaokoka.
And in the process, they will gain heaven as their home.
Ili katika njia hiyo wakapata mbingu ikawa ni nyumba yao ya milele.
He will, the songwriter said, won't he make you clean?
Kuna mwimbaji alisema, kwani hawezi kukusafisha?
To be forgiven of your sins and being filled with his Spirit and having heaven as your home.
Kusamehewa dhambi zako akakujaza Roho wake na ikawa mbinguni ni nyumbani kwako.
That's love.
Huo ni upendo.
That's love.
Huo ni upendo.
When you go beyond yourself and your needs to help someone.
Unapoenda zaidi ya mahitaji yako binafsi kwenda kusaidia mtu mwingine.
Now, I'm not a hypocrite.
Anasema sasa mimi sio mnafiki.
There are many that will not allow you to give to them
Kuna wengi wapo ambao hawatakuruhusu wapatie kwa sababu ya kiburi chao.
because of their pride. I got this, I got this. No, no, no.
Mimi tayari najua, mimi najua neno, sihitaji kuokolewa.
Or you may bless them. You may say, God bless you, or may God keep you. I'm already blessed.
Au kuna mwingine unamsalimia tu, Mungu akubariki, anakuambia tayari nimebarikiwa.
I'm all right. I got this.
Tayari nayo nimebarikiwa.
People are lifted up with pride.
Wapo kuna watu wameinuka kwa kiburi.
But you know what? You keep trying.
Lakini unajua usikate tamaa, endelea kujitoa.
Just pray about the situation, that things will get better.
Waombee mambo yabadilike.
Because the same ones that curse you in the beginning of the day
Kwa maana hao hao wanaokulaani si mwanzoni.
are the same ones that will come back to you at the end of the day or in the morning for prayer.
Kuna ambao wao siku ikiisha au kuna wakati utakuja, watakuja sirini, wanasema naomba unisaidie maombi, nisaidie kuniombea.
Because they know that you can get a prayer through because you're a child of God.
Kwa sababu anajua wewe ni mtoto wa Mungu, ukiomba maombi yanafika mahali.
Amen.
Amina.
Someone read 14.
Mwingine asome mstari wa 14 tafadhali.
Inasema, na sisi tumeona na kushuhudia kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu.
Okay.
Amina.
Jesus himself said
Yesu mwenyewe alisema
to Nicodemus in the third chapter of St.
kwa Nicodemus,
John,
Yohana 3 sura 3.
we testify of those things in which we see and we do.
Tunashuhudia kuhusu vile tunavyoviona, tunavyovitenda.
We tell you about these, about being born again,
Tunakwambia kuhusu kuokolewa,
but you receive not our testimony.
lakini hapokei nani shuhuda wao.
John says in the scriptures,
Yohana anasema katika maandiko,
that's what we seen,
kile ambacho tumekiona,
that in which we handle with our hands, those things in which we do, we have preached it.
kile ambacho tumeshika kwa mikono yetu, vitu ambavyo tunatenda, tumevihubiri.
We not only preach it to the church, but we preach it to the world.
Tumehubiri kwenye kanisa na tumehubiri duniani, lakini hawakuwa wanapokea hizo shuhuda.
But they received not our testimony, our witness. But we seen and we know
Tunajua, tumeona kwa macho yetu kwamba Mungu ni kweli, kwamba Yesu ni Bwana.
that God is true, that Jesus is Lord. So the Father sent the Son
Baba alimtuma mwanaye
to be the Savior of the world.
akawe mkombozi wa ulimwengu,
And we are his witnesses of that.
na sisi ni mashahidi wake.
Amen.
Amina.
Pray number 15, please.
Namba 15 tafadhali.
Naye nasema kila akiria kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu.
Amina. Amina, amina.
No, number, she concluded reading.
Yes, 15.
Okay. Those that confess that Jesus is the Son of God,
Wale wanaokiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu,
God dwelling in him and he in God.
Mungu kaa ndani yake naye ndani ya Mungu.
It is good to confess.
Ni vizuri sana kukiri, ni vyema.
Amen. If you confess with your mouth and believe in your heart, the word of God says, thou shalt be saved.
Neno la Mungu linasema ukikiri kwa kinywa chako
It didn't say that you are saved.
utapokea. Haujasema umeshaokolewa, tunaambiwa utaokolewa,
That thou shalt be saved. The mic is this way.
kwamba utaokolewa.
That confession unto God.
Kukiri.
Even the eunuch that was in the desert,
Hata yule askari aliyekuwa kule jangwani,
reading Isaiah the 53rd chapter concerning Jesus as being a sacrificial lamb.
Isaya 53 kuhusu Yesu kuwa mwana kondoo aliyetolewa kafara, na yule nabii akamwelezea.
And the prophet explained to him. The scriptures say he preached Jesus to him.
Maandiko anasema alimhubiria Yesu kwake,
And he said, the man said to him, there is water in all the desert.
akamwambia kuna maji pale, nini Agano Jipya, kuna maji pale jangwani yalikuwepo.
He said he wanted to be baptized in the desert.
Yule alikuwa anapokea ule ushuhuda, alikuwa anataka kubatizwa.
What's stopping me from being baptized?
Akauliza, ni nini kinanizuia nisibatizwe?
After Ananias, the man of God, had preached Jesus to him,
Baada ya Anania kumhubiria Yesu kwake,
he said, do you believe? He said, do you believe in Christ?
akamuuliza, unamwamini Yesu?
And he said, I believe he's a son of God.
Ninaamini yeye ni mwana wa Mungu.
That's a confession of your faith, your belief in God.
Huo ni kukiri ya imani yako, imani yako kwa Mungu.
For them that come to him must believe that he is,
Wale wanaokuja kwake lazima waamini kwamba yeye yupo, lazima waamini kwamba yeye ni Mungu, na yeye hutoa karama kwa wale wanaomtafuta, hutoa baraka wanaomtafuta kwa bidii.
must believe that he is God, and he's a rewarder of them that constantly seek him, that diligently seek him. Amen?
Amina.
Do you understand?
Mmeelewa?
Amen.
So we can confess.
Kwa hiyo tunaweza tukakiri.
Confession, repentance first.
Kwanza ni kutubu.
Confession unto God with a sincere heart.
Unakiri kwa Mungu na moyo wa kumaanisha.
A lot of people that have the sinner's prayer
Watu wengi wanaomba hii sala ya toba, mpango yaani waokoke.
and plan of salvation, don't reject them.
Msiwakatae, msiwadharau, msiseme kwamba wanakosea,
Don't beat them up because they have another plan of salvation.
kwa sababu ndio wanaomba maombi ya kuokoka, lakini hawatimizi yanayofuata.
The battle is not yours.
Vita sio vyako, ni vya Bwana.
It's the Lord. The Bible says we persuade men.
Watu, Mungu anasema tunashawishi watu, yani wao hawaamini kuhusu kujazwa Roho Mtakatifu wala kubatizwa, ni maombi tu.
In our confession, we still must be born again of the water and of the Spirit to enter and see the kingdom of God.
Neno la Mungu halijabadilika, linazima mtu abatizwe kwa maji na kwa Roho kuona ufalme wa mbinguni.
Being baptized in the name of Jesus for the remission and taking away of our sins.
Kubatizwa kwa jina la Yesu kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
It all goes together.
Yote yanaenda pamoja.
You can't come in part.
Huwezi kuja nusu nusu.
I don't have a heaven or hell to put anybody in.
Sisi hatuna mbingu wala hatuna jehanamu ya kumweka mtu yoyote.
But there's many that love the Lord. They are zealous towards the work of the Lord. They're doing things of the Lord. But like Aquila and Priscilla say, there's a more perfect way.
Kuna wengi wanampenda Mungu, wanamtumikia Mungu, wanamkiri Mungu, lakini kama Priscilla na Aquila walivyobidi waambie, walibidi waoneshwe njia iliyo sahihi zaidi.
And that more perfect way is being born again of the water and of the Spirit to enter the kingdom of God.
Na njia hiyo iliyo sahihi ni kuokolewa, kuzaliwa upya kwa Roho na kwa maji, ili mtu akauone uzima wa milele.
The apostle, the man of God said, now baptism now saves.
Mtumishi wa Mungu alisema sasa ubatizo unaokoa.
And as many as been baptized in Christ Jesus
Kama ambavyo wengi wamebatizwa kwa ajili ya Kristo Yesu, wamemvaa Yesu Kristo.
has put on Christ Jesus. But many that have a bow your head salvation
Wengi wana ule wokovu wa kuomba tu, ukishaomba inatosha.
of confession only, I'm a sinner, Lord, forgive me of my sin,
Yaani Mungu nisamehe dhambi zangu, mimi ni mkosefu.
it's not complete.
Haijakamilika hiyo peke yake.
That's where it don't stop.
Hapo haiishii hapo.
You must be born. It's a must that you be born of the water and of the Holy Ghost.
Lazima uzaliwe upya. Ni lazima uzaliwe kwa maji na kwa Roho Mtakatifu.
Jesus said,
Yesu alisema,
when John the Baptist baptized him,
Yohana Mbatizaji alivyombatiza,
allow it to be so now,
ruhusu ikawe hivyo kwa sasa,
for we must fulfill all righteousness.
kwa maana inabidi tutimize haki yote kutokana na maandiko.
So is Jesus wrong?
Yeah, sasa tuseme hapo Yesu alikuwa amekosea hapo?
What John the Baptist baptizing him in the river, was that a waste of time?
Je, Yohana Mbatizaji alivyombatiza ilikuwa ni kupoteza muda?
Was God the Father, when John the Baptist baptized Jesus,
Yesu Mungu Baba alivyombatiza Yesu, Yohana alivyobatiza Yesu, wanasema aliinuka kutoka maji, kwenye maji.
the Bible says he came straightway out the water, and the Holy Ghost descended upon him like a dove from heaven.
Roho Mtakatifu akamkalia kichwani kwake kama hua.
Was God the Father said, when he testified, this is my beloved Son in whom I'm well pleased?
Wakati Mungu Baba alivyoongea, huyu ni mwanangu nimpendaye, naye furahishwane naye, alikosea?
Is he wrong? Was it wrong for the apostles to tell the people to repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, to receive the Holy Ghost?
Je, wafuasi walikosea waliowaambia watu wakati ule wanatakiwa watubu, wabatizwe na wapokee Roho Mtakatifu?
The Word of God say, if you do not receive Jesus, you do not receive God the Father.
Neno la Mungu linasema usipompokea Yesu, umpokei Mungu Baba.
And you make God a lie, because it's God that testified of his Son.
Unafanya Mungu kama ni mwongo, kwa sababu ni Mungu anayeshuhudia mwanaye.
It is God that give, hallelujah, authority to the Son, which is Jesus.
Mungu aliyetoa mamlaka kwa mwanaye ambaye ni Yesu.
And if we do, that's why Jesus said, I am the way,
Ndio maana Yesu alisema yeye ndio njia, kweli na
the truth, and the life. And the life.
uhai milele,
No man goeth to the Father
uzima wa milele. Hakuna anaenda kwa Baba isipokuwa kupitia kwake yeye Yesu.
but by me. You pray me, Jesus said, and I'll pray the Father.
Yesu alisema tuombe kupitia yeye na yeye ataomba kwa Baba.
There's an order.
Haleluya, kuna mpangilio.
Sal, do you understand?
Haleluya. Unaelewa? Ndio maana tunaomba kwa jina la Yesu. Tunaomba kupitia Yesu. Amina.
So we can confess.
Tunaweza tukakiri, ni sehemu ya wokovu.
Confession is a part of salvation. Repentance of our sins.
Toba kwa dhambi zetu,
To turn away from ourselves and turn to God.
kuacha dhambi zetu, tunageukia Mungu, kumkiri Mungu katika mambo yetu yote,
To acknowledge God in all our ways. That he is Lord, that he is God.
kwamba yeye ni Mungu, yeye ni Bwana,
To be able to follow him and to love him, to obey him.
kuweza kumfuata na kumpenda, kumtii,
Hallelujah. To seek his face.
yani kutafuta uso wake.
Amen. In all our ways.
Amina. Katika njia zetu zote.
And that he is God.
Yeye ni Mungu.
Not just from our lips, but in our heart.
Sio tu kwa midomo yetu tu, bali kutoka moyoni kabisa, kwa kumaanisha.
And in doing so, in our confession and in our knowledge of his word, we begin to clean ourselves up.
Na kwa kufanya hivyo, katika kukiri kwetu na katika kujua neno lake, tunajisafisha,
We begin to separate ourselves from sin. We begin to separate ourselves from the world.
tunajitenganisha na dhambi, tunajitenganisha na dunia, ulimwengu, tunaishi kwa utakatifu,
We begin to live holy. To live separate from the world is sanctification.
tunaishi tofauti na ulimwengu, tukijiweka wakfu,
And to walk in the beauty of holiness.
tukitembea katika wema wa utakatifu, kuwa kama Yesu.
To be like Jesus. And then he said, with these sacrifices in which we made,
Katika kafara hizo tunazofanya,
he said, my house is clean.
nyumba yangu inakuwa safi.
I will come in.
Nitakuja ndani, atakuja ndani yako.
And he will come into you. If this earthly house is melted,
Kama mwili huu wa kimwili utakapokuwa umekwisha,
I have a house not made of man,
tuna nyumba ambayo haijatengenezwa na wanadamu, imeumbwa na Mungu
but made of God, eternal in the heavens.
milele kule mbinguni.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Thank you Jesus. Asante Yesu. 16.
Let's read 16. Someone read 16.
Mwingine asome 16.
Naye inasema,
Amina.
nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake.
Amina.
So again, God is love.
Kama alivyosema, Mungu ni upendo.
And if we dwell in God's love,
Tukikaa ndani ya upendo wa Mungu, Mungu anakaa ndani yetu.
God is in us. I'm not being repetitive, but I need you for you to understand
Sio kwamba anakuwa anarudia rudia, anataka tuelewe vizuri hii sehemu
that when we display and we show charity, we show love,
kwamba tunapoonesha ukarimu, tunapoonesha upendo,
charity is giving of love to other people.
ukarimu, karama ni kuonesha upendo kwa watu wengine.
We're representing God.
Tunamwakilisha Mungu,
We're representing his spirit.
tunawakilisha roho wake.
But if I'm mean, I'm nasty, I'm short-tempered,
Lakini kama ni mimi nina chuki, nina ujeuri, ni mkali, ninaenenda katika mwili.
if I operate in the flesh, that is flesh. The flesh is carnal.
Mwili, tunajua mwili ni wa kimwili.
Jesus said no good thing is in the flesh.
Na Yesu alishatuambia hakuna chema kitokacho katika mwili huu wa nyama.
In your leisure, read Romans the 8th chapter.
Katika muda wenu msome wa kitabu cha Warumi sura ya 8.
It tells a difference between the flesh and the spirit.
Itakueleza tofauti kati ya mwili na roho.
And the flesh is carnal.
Na mambo ya kimwili hayampendezi Mungu.
The flesh did not please God. Jesus testified, there's no good thing in the flesh.
Yesu alishuhudia hakuna chema kilicho katika mwili.
The spirit is willing,
Roho iko tayari, lakini mwili uko dhaifu.
but the flesh is weak. The devil wants to get someone,
Shetani anataka kumkamata mtu,
he will attack your flesh
akitaka kukamate atashambulia mwili wako.
because the flesh is capable of backsliding.
Kwa sababu mwili unaweza kufanya mambo ya kuteta, usengenya.
The flesh is capable of turning against God.
Mwili unauweza kabisa wa kugeuza wewe ukatoka kwenye uwepo wa Mungu.
Adam and Eve, he attacked their flesh.
Adamu na Hawa walishambuliwa katika mwili kwanza.
Jesus in the wilderness, he attacked his flesh.
Kule Yesu nyikani alishambuliwa katika mwili.
And what is the antidote?
Dawa yake ni nini?
What is the answer to the enemy attacking your flesh?
Jibu ni nini kwa yule ambaye shetani anashambulia kimwili wako, kimwili, anakuvuta na dhambi?
The word of God. The word of God.
Neno la Mungu. Neno la Mungu.
Jesus put the word on him.
Yesu alitumia neno.
Fasted 40 days, and the word of God said he was hungry in the wilderness.
Alikuwa amefunga siku 40 akawa na njaa kule nyikani.
And the devil tried to attack his flesh to get him to obey and bow down to him.
Shetani akajaribu kumshawishi, kumshurutisha kwamba eti amwabudu yeye shetani.
The Bible said, resist the devil and he'll flee.
Biblia inatuambia tumkatae shetani naye atatukimbia.
And how do you resist temptation?
Unawezaje kushinda majaribu?
How do you resist deception?
Unawezaje kushinda udhalimu na uongo wa shetani?
How do you resist the devil?
Unawezaje kumshinda shetani?
You put the word on him.
Unampa neno, unamwekea neno, unatumia neno la Mungu.
Because the devil know the word and tremble.
Kwa sababu shetani analijua neno la Mungu na anatetemeka.
You can't kill the devil or resist the devil with a gun, with a machete, with a spear, with a loud scream.
Huwezi kumshinda shetani kwa bunduki, kwa kutumia panga na mshale, mkuki, kwa ajili ya kelele nyingi, unapiga kelele, toka.
Jesus put the word on him.
Yesu alimwekea neno, neno la Mungu.
It is written.
Imeandikwa
It is written to assert that that man should not live by bread alone,
kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate peke yake,
but by every word that proceedeth out the mouth of God.
bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu.
When he tried to persuade him to change the stone into bread.
Alipomshawishi abadilishe yale mawe yakawe mkate, akiona kwamba ana njaa,
Then the devil took him up to a high place.
shetani akamchukua akampeleka kwenye mlima, mahali palipoinuka.
God created the heavens and the earth.
Mungu ametengeneza mbingu na nchi.
But he took him up to a high pinnacle
Alimpeleka kwenye sehemu iliyoinuka, akaona falme mbalimbali, sehemu mbalimbali,
to look over many kingdoms and told him if he bowed down and worshiped him, he'll give him all of it.
akamwambia kama akimwabudu atampa yote hayo.
God created that and created him, and he want to give it to him.
Yaani Mungu amemuumba shetani yeye mwenyewe na ameumba vyote hivyo alikuwa anamuonesha, lakini anataka kumwambia,
Trying to attack his flesh.
anashambulia mwili wake kwamba amwabudu.
And Jesus put the word on him.
Yesu alijibu kwa neno,
Thou shalt not tempt the Lord thy God.
huwezi kumjaribu Bwana Mungu wako, ni yeye peke yake utamtumikia.
In him only shall thou serve. He said, it is written.
Imeandikwa.
God put his authority first
Mungu aliweka mamlaka yake kwanza,
and let the devil know that he has authority over him.
akamjulisha kwamba yeye ana mamlaka juu yake.
It is written, thou shalt not tempt the Lord thy God.
Imeandikwa, hutamjaribu Bwana Mungu wako.
And the devil fled from him.
Shetani akamwacha.
But he tried to attack his flesh
Tuliona alijaribu kumshambulia kimwili,
and tried to get Jesus to bow down and worship him
kumshawishi Yesu amwabudu
for the riches of the world.
kwa kutumia utajiri na mali za ulimwengu,
And Jesus resisted him with the word.
na Yesu alikataa kwa kutumia neno.
It's important that we have not only the love of God in us,
Ni muhimu tukawe sio tu na upendo wa Mungu ndani yetu,
but the power of the Holy Ghost.
bali nguvu ya Roho Mtakatifu.
No power, no love.
Hakuna upendo, hakuna nguvu, hakuna upendo.
People, they try to obtain the Holy Ghost in many ways.
Watu wanajaribu kupata Roho Mtakatifu kwa njia tofauti mbalimbali.
The Holy Spirit of God is not for sale.
Roho Mtakatifu hauzwi.
The Holy Spirit is not for, is something that you can create in a lab.
Roho Mtakatifu huwezi kumtengeneza kwenye maabara.
But you must come to Jesus to get it.
Lazima uje kwa Yesu kumpata.
And when you come, you must come with a sincere heart.
Na ukija kwake lazima uwe na moyo uliomaanisha, moyo uliopondeka.
You must come with a sincere heart of repentance
Uje na moyo wa kutubu, wa toba kweli kweli,
and a desire to have your sins forgiven.
ukiwa na nia kabisa dhambi zako zisamehewe.
And in doing so,
Na kwa kufanya hivyo, Mungu atakubariki.
God will bless you. God will heal you.
Mungu atakusikia.
God will save you.
Mungu atakuokoa.
Next verse, number 17.
Namba 17. Mwingine asome 17.
Soma
Karibu.
namba 17 inasema, katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
Amina.
Number 17, it says, herein is our love made perfect,
17 tunaambiwa katika hili pendo limekamilishwa kwetu,
that we must have boldness in the day of judgment.
ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu.
Because as he is, so are we in this world.
Kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
This is the perfection of love,
Hapa ni ukamilifu wa upendo,
that we can boldly go forth and say,
kwamba tunaweza tukasema kwa ujasiri Yesu ni Bwana,
Jesus is Lord. Jesus, the Lord is God.
ya kwamba Bwana ni Yesu, Bwana ni Mungu,
That God and that Jesus is love.
na kwamba Yesu ni upendo,
That I have his spirit.
kwamba mimi nina roho wake,
And having the Holy Ghost, I can witness to others that God give me love.
na napokuwa na Roho Mtakatifu ninaweza kushuhudia kwa wengine kwamba Mungu amenipa upendo, amenipa amani, amenipa furaha.
God give me peace. God give me joy. You can have peace and joy that passes all understanding.
Unaweza ukawa na furaha na amani usiyoweza kuelezeka.
I'm not going to say that it's not going to be any challenges.
Sitakwambia kwamba hakutakuwa na changamoto.
I'm not going to say that it's not going to be any pain or suffering.
Sitakwambia kwamba hutakuwa na maumivu na wakati mwingine kuteseka.
But God promised you no more than you can bear.
Lakini Mungu ametuahidi sio zaidi ya kile ambacho tunaweza kuvumilia.
And he rather that you suffer for good than for evil.
Na nimesema ni bora uteseke kwa ajili ya mema kuliko kuteseka kwa ajili ya kutenda mabaya.
Amen.
Amina.
So it says here, it describes love being made perfect,
Inasema hapa, anasema kwamba jinsi ambavyo upendo unakuwa mkamilifu,
that we have bold testimony about our Lord and Savior Jesus Christ.
Tuna ushuhuda wa kijasiri kabisa kuhusu Bwana wetu Yesu Kristo.
We have bold testimony about the gospel.
Tuna ushuhuda wa ujasiri kabisa kuhusu Injili.
How God, John 3:16,
Kuhusu, yani Yohana 3:16,
how God so loved the world
jinsi Bwana Mungu alivyopenda ulimwengu akamtoa mwanae,
that he gave his only begotten son, that whosoever believe on him shall not perish, but have eternal life.
yoyote yule amwaminie hatateketea, atapewa uzima wa milele kupitia Yesu Bwana yetu.
Through Jesus Christ our Lord. Bold testimony in the day of judgment.
Ushuhuda wa kijasiri kabisa kwa siku ya hukumu,
That when we stand before the judgment seat of God,
kwamba tutakaposimama katika kiti cha enzi cha hukumu, tulisema ukweli, tulisimamia neno la Mungu, tuliishi maisha ya kitakatifu, tuna taarifa njema
that we spoke the truth, that we stood on God's word, that we live holy lives, that we will have a good report on the day of judgment, on the day that we see Jesus.
siku ile ya hukumu, siku tutakayomuona Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
That's perfection.
Huo ni ukamilifu,
Having a good testimony unto salvation.
kuwa na ushuhuda kamilifu ulio mwema katika wokovu, kuhusu wokovu.
That the boldness of not just Jesus giving his life for the sins of the world,
Ujasiri sio kama Yesu alitoa tu maisha yake kwa dhambi ya ulimwengu.
but again, speaking life
Tukiongea uzima kupitia upendo wa Mungu,
through the love of God, Pulling them out the fire
tukiwavuta kutoka kwenye moto,
and saving yourself with fear and trembling.
wakati wewe mwenyewe unajitahidi sana uweze kuokoka kwa hofu na kutetemeka.
That is the word of God.
Hilo ndio neno la Mungu.
That is what the apostles instruct the saints to do.
Ndivyo tulipopewa maelekezo na wafuasi wa Yesu kufanya.
Throwing out the lifeline for someone else
Unawarushia kamba ile ya kuwaondoa, unawaokoa kule wanazama.
and saving yourself in the fear of God.
Yani unawaokoa kwa hofu ya Mungu kabisa.
This is love being made perfect
Huu ni upendo unakuwa umekamilika
in the sight of man and in the sight of God.
mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
And the scriptures say in the 17th verse here,
17 hapa maandiko yanasema,
because as he is,
kama vile yeye alivyo
are we in, it says also, are we in the world.
ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
So as Christ is, we're to be also.
Kama ambavyo Yesu alivyo ndivyo na sisi tunapaswa kuwa hivyo.
Apostle Paul said, follow me as I follow Christ.
Mfuasi nani, mtumishi wa Mungu anasema nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo.
And those good things and those things that you see us do in the gospel and minister to other people do.
Na mambo yale mnaona tunawafanyia watu wa Mungu, tunawahudumia, tunawapa huduma, tunawafundisha neno la Mungu, nanyi mfanye hivyo pia.
Amen. Amen.
Amina.
18. Someone read 18, please.
Mwingine asome 18.
Inasema, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili hutupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu kwa wenye hofu.
Amina.
Wenye hofu hawakukamilishwa katika pendo.
Amina.
Amen.
Amina.
It said there is no fear in love.
Tunaambiwa hakuna katika pendo hamna hofu.
Fear should not be associated with love.
Yaani hofu isiunganishwe, isihusishwe na upendo.
Fear is a distraction.
Yaani hofu, kama umegundua, hofu inakuondoa kwenye uwepo.
Fear brings torment.
Hofu inaleta mateso na mahangaiko.
Whether you're worrying about a bill,
Ukiwa na wasiwasi kuhusu gharama za maisha,
the attitude or the behavior of a relative or a friend.
tabia za ndugu na marafiki wanaokukwaza,
What's going on in politics?
kinachoendelea kwenye mambo ya siasa, chakula kinachofuata kitatoka wapi, na baridi na njaa,
Where my next meal coming from? I'm cold, I'm hungry. And coming with all of that is fear.
yote hayo yanakujaga na hofu.
Replacing faith with fear.
Inabidi tutoe hofu, tuweke imani.
Because if you have faith
Ukiwa na imani na katika Bwana, ukiwa na imani na Mungu, ukamwamini Mungu,
in the Lord, if you have faith in God and believe God, the love will overshadow the fear.
upendo wa Mungu yani unadhihirishwa ndani yako na unaondoa ile hofu.
The love of God will calm your heart.
Upendo wa Mungu utatuliza moyo wako.
The love of God will give you more hope.
Upendo wa Mungu
The love of God will give you more favor.
utakupa tumaini zaidi. Upendo wa Mungu utakupa Na ni kibali.
Will give you grace.
Utakupa neema.
Strangers will bring you food.
Utashangaa watu wasiojulikana wanakuletea chakula, wanakupa mahitaji yako.
Strangers will give unto your bosom. God will say he will open a door of blessing that no man can shut
Mungu anasema atafungua milango ya mbinguni, hakuna mwanadamu ataweza kuifunga kama una upendo.
if you have love. God said that he will give you the desires of your heart.
Mungu amesema atakupa haja za moyo wako,
And so shall you dwell in the land.
na wewe utaweza kuishi kwenye, na wewe utaweza kulishwa.
And verily thou shalt be fed. Love will cause you to delight yourself in the Lord.
Upendo utasababisha wewe ufurahi katika Bwana,
And he will give you the desires of your heart.
na atakupa haja za moyo wako.
Love will cause you to commit your ways unto the Lord
Mungu samani upendo utasababisha kukabidhi njia zako kwa Mungu na kumwamini.
and to trust him. You can find it written in his word in the 37th Psalm.
Utakuta imeandikwa katika Zaburi 37.
In your leisure, read the 37th Psalm.
Kwa muda wako soma Zaburi 37.
There are promises that God, where he will embrace you if you just embrace him.
Yaani mle kuna ahadi za Mungu zinazosema ukimkumbatia Mungu, ukikumbatia ahadi zake atakukumbatia.
For love will cover a multitude of sin.
Upendo hufunika mengi, mapungufu mengi mengi, dhambi nyingi, kama una upendo, upendo wa Mungu.
Multitude means many, many sins. If you love. Amen. So we know that when it comes down to fear,
Tunajua kwamba inapokuja katika hofu,
there is no fear in love.
hakuna upendo katika hofu.
None.
Hamna.
None.
Hamna.
But perfect love casts out fear.
Yaani upendo ulio kamili huitupa nje hofu.
If it's been, I know it's been a time in all our lives,
Kila mtu katika maisha yake amepitia,
there's something we were so afraid of that our heart pounds so hard,
yaani tulipata hofu kiasi kwamba moyo unaanza kupiga kwa nguvu, pa pa pa,
and it might have even brought us to tears,
mpaka machozi yanatutoka.
to the fact that we might even thought we were going to die.
Tunadhania bado tunaweza hata tukakata roho, hofu.
But love
Lakini
cast perfect love.
upendo ulio kamili wa Mungu, upendo ulio kamili, sio tu upendo tu wa kijuujuu.
Not just love, but perfect love. See, God said that he will give you not just peace, but perfect peace,
Mungu alisema hatatupa tu amani, amani iliyo kamilifu,
whose mind is stayed on him.
ambaye ufahamu wake, akili yake imetulia kwake.
Why? Because you trust in him.
Kwa nini? Kwa sababu amemwamini.
Well, he said that's perfect peace,
Amesema hiyo ni amani iliyo kamilifu.
but he said he'll also give you perfect love.
Amesema pia atakupa upendo ulio kamili
That way you fear not.
ambayo hutakuwa na hofu.
But we fear because we still operate in the flesh.
Tunaogopa kwa sababu bado tunaenenda katika mwili.
But God encourages us to walk in the Spirit,
Mungu ametupa moyo kutembea katika Roho,
walk in the Holy Ghost,
kutembea katika Roho Mtakatifu.
and you will not fulfill the lust of the flesh.
Hatutatimiza matendo ya kimwili, haja za mwili.
There's no room for operation for fear
Hakuna katika nafasi hapa ya kuenenda katika hofu.
if you walk in God's love.
Kama unatembea katika upendo wa Mungu, kama unaweka akili yako yote kwa Yesu, ukiweka akili yako yote ielekee mbinguni, macho yako yaelekee mbinguni.
If you keep your mind on Jesus, if you keep your eyes towards heaven. Jesus wasn't the only one that walked on water.
Yesu hakuwa peke yake aliyotembea katika maji.
Peter walked on water.
Petro alitembea katika maji.
He said, Lord, bid me to come out on the water.
Alisema, Bwana niite nije nitembee katika maji.
When he saw Jesus walking on the sea,
Alipoona Yesu anatembea katika bahari ile, Yesu akamwambia njoo.
Jesus said, come. He walked on water.
Akaanza kutembea katika maji.
He walked out on the water to Jesus.
Akaanza kutembea kuelekea kwa Yesu.
But then he got fearful.
Lakini alipoondoa macho yake kwa Yesu, akaanza kupata hofu.
He realized he was walking on the ocean.
He took his eyes off Jesus.
Yes, he took his eyes off.
He started looking at the ocean. Akaanza kutembelea kuangalia maji yale.
And he looked at the ocean and he began to think about how he can drown.
Akaanza kufikiria habari za kuzama.
That's what happens when we take our mind off of Jesus.
Ndicho kinachotokea tukitoa akili yetu kwa Yesu na uwezo wake na mamlaka yake.
That's what happens when we become fearful.
Tunaanza kupata hofu.
When we become fearful, we begin to drown.
Tunaanza kupata hofu, tunaanza kuzama.
But what did the Lord do?
Bwana alisemaje?
The Lord lifted him up. The Lord pulled him up.
Aliinua mkono, akamshika, akamuondoa kwenye maji, akamwokoa.
The Lord saved him.
The Lord got his mind off of drowning
Akamtoa kwenye mawazo yake kwenye ile habari ya kuzama, bado ikarudi akili yake ikarudi kwake Yesu, kwenye wokovu.
and back on him, back on salvation. We got to keep our mind stayed on Jesus,
Inabidi tuweke akili yetu ikae kwa Yesu ambaye ndiyo mwanzo na mwisho wa imani yetu, chanzo na mwisho wa imani yetu.
who is the author and the finisher of our faith. Amen. Praise the Lord.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Keep your mind on Jesus.
Weka akili yako itulie kwa Yesu.
When you get weak, get your mind on Jesus.
Ukiwa na udhaifu, weka akili yako ikae kwa Yesu.
Begin to praise Jesus.
Anza kumsifu Yesu.
Begin to pray to Jesus.
Anza kumuomba Bwana Yesu.
Huh? Begin to, hallelujah, quote his word.
Anza kunukuu mistari yake ya maandiko.
You may not have your Bible on you at work.
Inawezekana hauna Biblia yako wakati wote, labda uko kazini.
You may not be able to read your Bible at work.
Inawezekana huruhusiwi, hata huwezi kusoma Biblia yako, labda uko kazini au kwenye shughuli zako.
You don't have to read the Bible to keep your mind on Jesus.
Sio lazima usome Biblia yako kuweka akili yako kwa Yesu.
For we are instructed to meditate on his word
Kwa maana tumeambiwa tutafakari neno lake usiku na mchana.
both day and night. Amen.
Amina.
Thy word have I hid in my heart,
Neno lako nimelificha ndani ya moyo wangu ili nisikutende dhambi.
that I might not sin against thee. We at a point in history.
Na maandiko yanasema tuko katika sehemu katika historia,
We at a point in the word of God
tuko katika sehemu katika neno la Mungu.
that these are the last days.
Hizi ni siku za mwisho, na Yesu anakuja kwa ajili ya bibi yake harusi, anakuja kwa ajili ya kanisa lake.
And Jesus is coming back for his bride. He's coming back for his church. And we got to be ready.
Inabidi tuwe tayari, na inabidi tuwe tayari
And we also have to be ready that when the world wants to take our Bible,
kwamba ulimwengu utakapoanza kutaka kuchukua Biblia zetu,
that that word that's in our heart, that's written on tape, on paper, on tablets, that, hallelujah, of our heart,
lile neno tu tumelificha moyoni mwetu limeandikwa kwenye karatasi au kwenye ubao wa roho zetu
the word in which that we stir up our minds with,
tu, ambayo hili neno tunalochangamsha akili zetu nalo,
we're going to have to tap into
itabidi ndio tutumie neno hilo lililoandikwa moyoni mwetu,
to not only minister to the world,
sio tu kwa ajili ya kuhudumia wengine ulimwengu wakati huo, bali na sisi kujihudumia sisi wenyewe.
but to minister to ourselves. Amen?
Amina.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
So, again, there is no fear in love.
Tena nitarudia, hakuna hofu katika upendo, bali upendo ulio kamili huitupa nje ile hofu,
But perfect love casts out fear. Because fear is torment.
maana hofu ina adhabu.
Mind you, again, I repeat.
Kumbuka, narudia tena,
If you fear, you bring torment.
kama una hofu unajiletea mwenyewe mateso na adhabu.
Torment is pain.
Yaani mateso ni maumivu.
Torment won't let you rest.
Yaani hii adhabu ambayo huwezi kupumzika, huna amani.
Torment give you no peace.
Mateso haya hayakupi amani hata kidogo. Una wasiwasi muda wote, una haha roho yako.
For the rich man, Jesus gave a parable.
Yesu alitoa msemo huu,
The rich man in hell,
yaani mle tajiri kule Jehanamu
he lifted up his eyes and saw Father Abraham
aliinua macho yake akamwona baba Abraham,
and saw the poor man that sat by his gate daily and begged.
akamwona yule Lazaro ambaye alikuwa anakaa getini akiombaomba,
He saw the poor man comforted
akiona yule Lazaro ana nafuu pale alipo, katika amekaa kifuani kwa Abraham, yeye kule anateseka kwenye moto.
in the bosom of Abraham, and he was tormented in the flame. He said, Father Abraham, he said, send the man, send him that with water on his finger, just a little maji on his finger to quench my thirst, for I am tormented in these flames.
Akasema, Baba Abraham, mtume Lazaro na maji, tone la maji kwenye kidole chake, kidogo tu maji kutuliza kiu changu, kwa maana ninateseka kwenye moto huu,
I am tormented in this fire.
nateseka kwenye moto huu wa milele.
He said, in your day,
Akamwambia, katika siku zako
you had the finest of things.
ulikuwa una mambo mema mazuri ya kukufurahisha, ya kupendeza.
You ate good, you dressed good, you lived good.
Ulikula vizuri, ulivaa vizuri, uliisha vizuri, uliishi vizuri.
And this man here, I believe his name was Ananias.
Lazarus. Was it Lazarus?
No, not Lazarus.
Oh, sorry. Mnisamee.
No, it was not Lazarus.
Ananias.
I believe it was Ananias. But this poor man that sat by his gate and begged,
Anania. Yule aliyekaa kwenye geti lile akiomba,
he had, where the dogs had licked his wounds.
ambao mbwa walikuwa wakila nani vidonda vyake. Mnisamee hapo, nimechanganya mafaili, watu wa Mungu.
He had no rest. He had no peace, but now he has it.
Alikuwa hana pumziko.
He said, when the rich man seen that he could not prevail,
Tajiri yule alivyoona hana pumziko, hana tumaini,
with water or being comforted
wala hana kufarijika kwa maji wala kufarijika kwa njia yoyote ile,
from being tormented, from being tortured by the fire in hell.
kwa yule moto ulivyokuwa unamtesa, ule moto wa jehanamu, moto wa milele usiozimika.
He said, well, do me a favor, Father Abraham.
Akasema basi Baba Abraham, naomba nitendee hili.
I have 5 brothers at home.
Ninao kaka watatu nyumbani,
Go to them and tell them this is a terrible place.
nenda uambie hii ni sehemu ovu mbaya sana,
Please go warn them.
nenda ukawaonye.
And what did he say?
Akasemaje?
He said, they have Moses,
Walikuwa na Moses,
which means the man of God.
yani mtumishi wa Mungu,
They have the law, which is the word of God.
wana neno la Mungu.
If they don't believe the man of God,
Kama wamwamini mtumishi wa Mungu,
if they don't believe the word,
hawaamini neno la Mungu,
how they going to believe one who rose from the grave?
watamwamini vipi yule aliyefufuka kutoka kwa kaburi? Na wapo, and that happens today. There are some that have a near death experience.
They do not believe that Jesus suffered, bled, and died and rose on the third day with all power.
Yeah. Yani wapo leo hawaamini Yesu alikufa kwa ajili ya wokovu wao.
They will not believe.
Hawataamini.
People, a lot of people, you could prove it to them. You could show it to them. Jesus healed the sick, raised the dead, cast out devils.
Wengi unaweza ukawaonesha, ukawahakikishia.
Jesus gave them the word, gave them words of life, and they did not believe.
Yesu aliwapa maneno ya uzima, hawakuamini.
He is not the Messiah.
Yeye sio yeye, watakubishia yeye sio mkombozi.
Where he coming with this new thing?
Ametoka wapi na mambo haya mapya?
They call him a fellow. They call him a wine bibber.
Wanamuita yeye ni mtu tu, sijui anakunywa, alikuwa anakunywa nani nini mvinyo.
Where he coming with all this learning? We know Joseph. We know his mother and father.
Tunamjua baba yake na mama yake, si alikuwa mtoto wa seremala tu.
Who do you think he is?
Yeye ni nani huyu? Wapo mpaka leo, wapo
It's important that we believe.
wana itikadi nyingi. Ni muhimu kwamba watu waamini, tuwe na amini, tumpende Mungu na tuamini.
It's important that we have faith. It's important that we love God.
Ni muhimu sana watu wa Mungu, ni muhimu tuwe na Roho Mtakatifu.
It's important that we have the Holy Ghost. Let's read number 19.
Tuendelee kusoma mstari wa 19.
Na inasema sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza.
Amina.
We love him because he first loved us. God loved us. And I gave you John 3:16.
Mungu alitupenda na amekupa Yohana 3:16
But God loved us so much that he sacrificed his own life.
kwamba Mungu alitupenda sana mpaka akatoa maisha yake,
And he bore his sins on a tree.
akachukua dhambi zile, akajitwika zile dhambi kwenye ule msalaba, sio tu kwa ajili yetu bali kwa ajili ya ulimwengu mzima.
Not just for us, but for the whole world. He made a way.
Alitengeneza njia
He made a way where they had sinned in the garden
ambao kwa kuna dhambi kule kwenye nani,
and they were separated from God because of the sin.
kule kwenye bustani kulikuwa kuna dhambi, wametenganishwa
God had a plan. God executed the plan
Adam na Hawa. Akatengeneza mpango Mungu
that way we can have fellowship with him.
ili tuwe na ushirika naye,
Reconciliation through Jesus Christ.
upatanisho kwa kupitia Yesu Kristo.
Read number 20, please.
Asome mwingine mstari wa 20 tafadhali.
Naye anasema, mtu akisema nampenda naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona.
Amina. Amina.
Okay, if somebody say they love God and hate their brother,
Mtu akisema anampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake, huwezi kusema,
you cannot say, even if he's not, these people aren't brotherly.
hata kama hawa sio, yani ndugu zako wanakukwaza sana.
It could be a stranger.
Anaweza kawa mtu sio hata ndugu yako.
How can you say that you love God in whom you don't see
Unawezaje kusema unampenda Mungu ambaye hujamuona?
and you hate that neighbor, or you hate that ex-schoolmate, or you hate that person?
Unamchukia jirani, unamchukia yule ulienda naye shule,
Somebody stole from you, somebody did something, you say, I hate him, I hate him.
mtu alikuibia, alikutendea vibaya, unasema namchukia, namchukia huyu mtu, namchukia.
And some people, they replace hate with kill
Wengine wanahamisha hilo neno la kuchukia, anasema kabisa nataka kumuua.
over something material.
Vitu vya kimwili, yani vitu vinavyoishi hapa duniani.
Jesus said, if somebody wants your coat,
Yesu alisema anayetaka koti lako mpe.
give it to them.
There's some people that rather fight to keep that coat.
Wengine ni bora wapigane ngumi watunze hilo koti.
And in the process, they end up losing their life.
Na katika njia hiyo unakuta anauawa yeye mwenyewe au anaua mtu.
It's not worth it.
Yaani haina faida.
Somebody, a robber said, give me your money or I'll kill you.
Mwizi anakuambia nipe pesa yako au ninakuua.
You chose death because you decide not to give it to him.
Kuna wengine ni wapuuzi, anasema sikupi hela, sikupi hela yangu, sikupi.
Where you can willingly give it to him and he may run away with the gun.
Unaweza ukampa pochi, ukampa hela yako akakimbia na akakuacha.
Run away with the gun. He take the gun and shoot you, and then he rob you, and then leave you for dead.
Akakimbia na bunduki yake. Kuna mwingine anaweza akachukua pesa akakupiga bunduki akakuacha unakaribia kufa.
We have to be careful of the decisions that we make.
Tuwe waangalifu, yani ukimkatalia anakupiga bunduki, anachukua hiyo pesa unamkatalia, yani tuwe waangalifu, wengine tunajiweka hatarini.
Somebody that wasn't saved, they said something wise.
Kuna mtu ambaye hata hajaokoka alisemaga kitu cha hekima siku moja, alisema hivi
On my job, they said he said something at a meeting, and he was acting supervisor.
kazini kwa mtumishi wa Mungu, alisema hivi. Alikuwa huyu ni supervisor.
He said, choose your battles wisely.
Alisemaga, alikuwa na msemo anapenda kusema, upende kuchagua vita vyako kwa hekima. Sio vita vyote lazima tupigane.
Because if you choose your battles wisely, because if you don't, it can come back to bite you.
Chagua vita vyako kwa hekima, kwa sababu bila hivyo vita vingine vitakurudi we mwenyewe.
We have to be careful of the decisions that we make.
Inabidi tu angalifu kwa maamuzi tunayoyafanya.
So if somebody say they love God and hate their brother, the word of God say you're a liar.
Kama mtu anamchukia ndugu yake na anampenda Mungu, ni muongo.
That word liar is deep,
Yaani hilo neno la kuwa muongo ni zito sana.
because no liars will enter into the kingdom of God.
Tumeshaambiwa kwenye maandiko hakuna muongo ataingia mbinguni.
They will have their share in the lake of fire that burneth with brimstone.
Wana sehemu yao katika moto wa milele.
All liars. The Bible said all liars.
Waongo wote. Yaani unajua kuna watu wanajidanganya. Some people yes, samahani, nitaka kuongezea.
Wait a minute, let me finish. And God say a liar will not tarry in his sight.
Yaani muongo hataweza kusimama mbele zake.
A liar will not be in his presence.
Muongo hataweza kusimama mbele zake.
So if we have the spirit of love, we also have the spirit of truth.
Kama kuna roho wa upendo, tuna sisi pia tuna roho wa kweli.
Because God is true.
Kwa maana Mungu ni mkweli.
Let God be true and every man a liar,
Wacha Mungu awe mkweli na wengine wawe ni waongo.
that what you say be established,
Kila unachosema kiwe kinahakikishwa.
where they can't speak evil of your good.
Hawawezi kusema uovu juu ya wema wako.
Let God be true.
Wacha Mungu awe mkweli.
Amen.
Amina.
That when thou art judged,
Kwamba ukitakapohukumiwa
that you be justified by speaking the truth, by speaking the word of God.
uweze kuonekana una haki kwa jinsi unavyosema ukweli,
That is the word of God.
kwa sababu umezoeleka kuwa unasema neno la Mungu.
Did you know that?
Ulikuwa mnajua hiyo? Amen.
I need some interaction.
Anauliza, mnaelewa hiyo kweli?
Amen. Or, sometime a goat, he'll bob his head up and down, you know. He's going to let you know he's pleased with the little grass that he eating or something. Sometimes he's unruly. He'll stand up on a mountain, or he'll stand up on some wood pile, or he'll just walk away from you and just ignore you. But it don't hurt to get a little amen or something, because I need to know that you're still there.
Anataka kuhakikisha mnamsikiliza.
I don't want nobody sleeping on me.
Anataka msisinzie.
Huh?
Ameuliza mmesikia?
All right.
Can I add to that?
Yes.
Samahani, naomba niongeze hapo. Unajua kuna wengine hasa huku kwetu, kuna watu wanapenda kusema kuna uongo mdogo na uongo mkubwa. Uongo mdogo wanauita white lie. Sasa some people say it's a white lie and it's all lies and it's always gonna cause somebody to miss heaven.
Yes.
Uongo ni uongo, mkubwa, mdogo, wa katikati, ya katikati, wote huo mtu atakosa mbingu, ataishia motoni.
A lie is a lie. Sin is sin. All unrighteousness is sin.
Ehe, ndio nilichotaka kuongeza.
Ain't no little sin.
Hakuna dhambi ndogo, hakuna dhambi kubwa.
There's no big sin.
Dhambi ni dhambi.
All unrighteousness is sin.
Yaani watu tujichunge sana, watu wa Mungu, hasa fahamu zetu tujichunge.
And it requires repentance to be right with God.
Yeah.
White lie, little lie, big lie, lie is a lie. And all liars, whether they're a little lie or a big lie or a white lie or a black lie, all liars will have their share in the lake of fire.
Waongo wote. In the lake of fire. Amen.
Say it to them.
Waongo wote, mkubwa, mdogo, mweusi, wa rangi yoyote ile, wote wana sehemu yao katika moto wa milele.
Amen.
Amina.
Amen.
Okay, number 21.
Mstari wa 21 tumalizie.
Inasema,
Amina.
Amri tumepewa na yeye ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake.
Amina.
This is a commandment
Hii ni amri.
that it said, and this commandment have we of him that who loveth, who God love. Let me read it again. And this commandment have we from him, that he who loveth God loveth his brother also. Okay. If you love God, you got to love God.
Kama unampenda Mungu,
You got to love your brother too.
ni vyema upende waliokuzunguka, ndugu au na jamaa.
It said this is a commandment
Upendo wa kimungu tunazungumzia hapa.
from God.
Hii ni amri kutoka kwa Mungu, kwa maana imeandikwa, na Yesu alisema hivi,
For it is written, and Jesus said this, Hear, O Israel,
sikilizeni Israeli,
to love the Lord thy God
kumpenda Mungu Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, akili yako yote, roho yako yote, akili yako yote na nguvu yako yote.
with all your heart, with all your mind, with all your soul, and with all your strength. And the second greatest commandment is
Na hiyo amri ya pili kuu aliyotoa
to love your neighbor as yourself.
ni kupenda jirani yako kama we mwenyewe.
Jesus testified that these are the two greatest commandments:
Yesu alishuhudia hizi ni amri kuu mbili: kumpenda Mungu kwanza na kumpenda ndugu yako, kupenda jirani yako.
to love God first and to love your brother, to love your neighbor. Now, there's a lot of neighbors around us.
Kuna majirani wengi wametuzunguka, wanamtumikia shetani,
They serving the devil. They try to bring a whole lot of havoc and mayhem to your life.
wanataka kuletea tu shida maishani.
But you know what?
Lakini unajua,
The effectual and fervent prayers of the righteous availeth much.
yaani maombi ya mwenye haki hufaa sana.
We rebuke that spirit in the name of Jesus.
Tunakemea hizo roho kwa jina la Yesu.
We come against anything that ain't like God.
Tunakemea chochote kile ambacho sio ni kinyume cha Mungu, na hatuwezi kutembea kwa hofu.
And we don't operate in fear, but we operate in power.
Tutatembea katika mamlaka,
For God has not given us a spirit of fear, but of power and love and of a sound mind.
kwa maana Mungu hajatupa roho ya hofu, bali ya nguvu, upendo na akili iliyo timamu yenye hekima.
You got good sense and being a saint.
Yaani una akili iliyo timamu, una hekima kama mtakatifu wa Mungu,
You got a lot of power over the devil
una nguvu dhidi ya shetani kama kuwa wewe ni mtakatifu.
as being a saint. And God has given us a spirit of love,
Na Mungu ametupa roho ya upendo,
as which was illustrated and read and expounded on in the lesson.
na imeelezewa katika somo hapa.
The greatest of all abide in the virtues of love.
Na yote haya yamekaa katika upendo.
We must have the Spirit of God,
Tunapaswa tuwe na roho wa Mungu ambaye ni upendo.
who is love, to belong to God.
Tukiwa watu ni wa Mungu,
And we must express his love
tunabidi tutoe, yani tuonyeshe upendo wake
to a love-starved world.
katika ulimwengu huu ambao umepungukiwa mno na upendo.
The world is starving for love.
Ulimwengu huu umepungukiwa mno katika upendo.
The world is lacking love.
Yaani ulimwengu umekosa upendo siku za mwisho.
A lot of people don't know how to love.
Watu wengi hawajui jinsi ya kuonesha upendo.
They weren't taught to love.
Hawajafundishwa jinsi ya kuonesha upendo.
But guess what? You're inexcusable, old man.
Lakini sio sababu.
Because, hey, he said, the Lord in his word,
Lakini Bwana hapa katika neno lake
if the Lord said, if you seek me, you'll find me.
amesema mkinitafuta mtanipata.
For if everyone did this,
Kama kila mmoja angefanya hivi
what Jesus said,
Yesu alichosema,
seek ye first the kingdom of God
tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake,
and his righteousness, and all these things, everything that you need, you're going to receive it.
na yote haya kila mnachohitaji mtapokea.
That includes salvation.
Hii ni pamoja na wokovu.
But so many resist the Holy Ghost and will not put God first.
Wengi wanampinga Roho Mtakatifu, hawamweki Mungu kwanza.
So what is virtue?
Ni nini haki, hekima, upendo?
Virtue is moral qualities that are in you.
Mnisamee, najaribu kutafuta neno lililo sahihi.
Good,
Virtue ni yani ni sehemu kubwa ya tabia njema.
moral excellence.
Ni kitu ambacho ni bora zaidi katika tabia,
Those good attributes about you.
zile sehemu za tabia njema.
It could be you volunteering.
to help someone.
Inawezekana unajitolea kusaidia wengine.
You could be in a room full of people that are upset, mad, or whatever, or you could come in with a word of wisdom.
Unawezekana ukawa una karama kwamba watu wamekaa sehemu wana huzuni, wana sikitiko, wana hofu. Mungu anakutumia kuwapa neno la tumaini, la kuwafariji.
And with that word of wisdom, you may bring a smile and bring peace to the whole situation.
Na kwa kupitia neno lile la hekima unaweza kuleta amani na utulivu mahali pale katika jina la Bwana.
In the name of the Lord. Virtues is honesty,
Hili neno virtue ni neno la tabia njema, uaminifu, ujasiri, huruma, ukarama,
courage, compassion, generosity, intelligence, self-control.
kuwa na ufahamu, hekima, kujitawala mwili.
All these deal with virtue.
Yote haya yanahusiana na tabia njema.
And the giving, the charity, is generosity, something that you volunteer, you willingly do.
Kutoa upendo, kuwa na karama ya mtoaji, unajitoa kwa wewe hiari yako mwenyewe, unaonesha kujali.
You show a care, huh? And at the same time, in doing so, you're showing the love of God.
Na hapo katika kufanya hivyo unaonesha upendo wa Kristo.
So out of hope,
Kristo wa upendo wa Kristo, upendo wa Mungu samani.
out of faith, hope, and charity, the greatest of the three
Katika yote, imani, ukarimu, kuu kuliko yote ni upendo.
is charity. For the Lord loves a cheerful giver.
Kwa maana Mungu hupenda yule anayejitoa kwa furaha, kwa ukarimu, bila kunung'unika.
And it, like I gave those examples, it don't have to all the time be material things.
Sio lazima wakati wote iwe ni vitu vya kimwili tu.
Because remember, there was in Acts, I believe the third chapter,
Nakumbuka kama kwenye waraka wa 3 wa Matendo ya Mitume,
Peter saw a man sitting at the gate of Beautiful begging.
Petro aliona mtu amekaa katika geti lile linaitwa geti la kupendeza au geti zuri kama sikosei.
And the man thought that Peter would give him some money by begging him.
Yule mtu alikuwa anategemea pesa kutoka kwa Petro. Get beautiful.
Peter said,
Peter akasema, Petro,
"Silver and gold I do not have,
sina pesa, sina dhahabu, na tafsiri
but what I have, I give unto you.
kile nilicho nacho ninakupatia.
In the name of Jesus Christ,
Kwa jina la Yesu Kristu, amka tembea, inuka tembea.
arise and walk." The man was crippled, but he spoke life to his situation.
Yule mtu alikuwa ni kilema. Alizungumzia uhai, uzima katika maisha yake.
And because of the virtue, honesty, the goodness that was in him,
Kutokana na ule wema uliokuwa umejaa ndani yake, upendo uliojaa wa Kristu ndani yake,
the love that God has given him to have compassion for this crippled man
kuwa na huruma kwa mtu huyu mlemavu
that could not move to the point that he felt as though the only way that he can get substance was to beg in that one spot.
ambaye alikuwa anaona njia yake ya kuishi ni kuomba tu.
Through the name of Jesus Christ, spoken by his servant,
Kwa ajili ya jina la Yesu Kristo aliyotamkwa na mtumishi wake, yule mtu aliponywa, akaamka akatembea.
that man was made whole and walked. He was not limited to that gate to beg for his food.
Alikuwa tena hana haja ya kukaa pale kwenye lile mlango akiombaomba.
He was not limited to beg for whatever he needed.
Hakuwa tu amefungwa katika kuomba peke yake ili aweze kuishi.
For he whom the Son set free
Kwa maana yule aliyewekwa huru ni huru kweli kweli.
is free indeed. That is an example that you don't have to give material things.
Huo ni mfano. Sio lazima utoe vitu vya kimwili peke yake.
You don't have to give material sacrifices.
Sio lazima utoe sadaka za kimwili peke yake.
What pleases God is spiritual sacrifice
Kinachompendeza Mungu zaidi ni sadaka za kiroho kutoka kwa watoto wake,
from his children, from the children of God.
kutoka kwa watoto wa Mungu.
For God is a spirit,
Kwa maana Mungu ni roho,
and they that worship him
na wale wamwabudio wanapaswa kumwabudu katika mwili, katika roho na katika kweli.
must worship him in spirit and in truth.
Samahani, katika roho na katika kweli.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So that concludes our lesson for today.
Tumemaliza somo letu kwa siku ya leo.
Hallelujah. About the lesson is charity, the greatest of all.
Haleluya. Na somo hili ni yani upendo, kutoa
Giving is great, great is the greatest of all.
kubwa kuliko yote, karama kubwa.
Love, the love of God and giving go hand in hand.
Upendo wa Mungu na kutoa ni upendo wa Mungu na kutoa vinaenda pamoja.
Remember the sacrifice of Christ on Calvary's cross
Sadaka ya Yesu kwenye msalaba wa Calvary kwa ajili ya dhambi za ulimwengu.
for the sins of the world.
That we may have fellowship with him,
ili tuwe na ushuhuda, tuwe na ushirika naye,
that he will redeem us back unto himself
ataweza kuturudisha sisi kwake kama wanadamu, kama watu wake, kutukomboa.
as a people. His passion,
Yaani upendo wake,
his love that we will be saved.
ili tuokolewe.
His mercy endure forever.
Huruma yake, rehema yake hudumu milele.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe, libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.